Residents of Kanamai in Kilifi County held protests following a long-running land dispute over a 4-acre piece of land. The residents are now calling for the government's urgent intervention.
The land that is home to 100 households has been subject to a dispute between the descendants of the late Mbwana Ali Mbwana, who they claim to be the bona fide owner, and businessman Mohammed Ali School, who claims to have acquired the land in 1999. This protest is seemingly a last resort for the current occupants of the land, who are now hoping to petition the government to stop a planned eviction. 63-year-old Nasra Ali Mbwana is said to have lived here since 1961. She's now asking the National Land Commission to investigate the matter and establish how School came to own the land that she says belongs to her father.
Mimi nimezaliwa mwaka wa 50, ndio mwaka nilozaliwa. Mimi ni mkazi wa hapa, nakaa hapa, na hii shamba ni yetu, ni ya nyanya yetu ambaye ni mwana mkuu Binti Hassan, alinunua hapa mwaka wa 61 ndio aliponunua hii shamba. Nyanyangu mimi mzaa mamangu. Title ni yangu nitatwaa. Tukakaa chini tukaulizana, tukapata task force ikatusimamia, ikamuita bwana kama huyo bwana Ali Muhammad School, akamwambia, akaambiwa na task force kwamba wewe bwana, hawa wape shamba yao, pesa yako watakulipa, uko radhi ukilipwa pesa yako? Akasema na niko radhi nikilipwa pesa yangu. Tukafanya bidii tukamlipa pesa yake. Muda si mchache akatuletea barua twende tukatoe stakabadhi zetu kwa DO. Tukifika kwa DO, mikataba tulioagana sisi na yeye ni tofauti. Ile haki kubwa antoa yeye, sisi antupa haki ndogo. Tukakataa. Tukarudi kwa task force. Akaandikiwa barua na task force kuitwa, akakataa. Akasema mimi siwezi kuja hapo, mimi kesi yangu iko kotini. Tukaitwa kotini, tukaenda kotini, tukazungumza, tukabwagwa, tukaapili kesi. Tukiapili kesi ikatubwaga vile vile. Ndiposa sasa tukaa chini tunauliza, tunasema afadhali haya maneno tuwapakaze kwa wakubwa wa kutushinda sisi. Yeye kwa kauli yake hajasema kwamba yeye atakuja kutuondoa, isiyokuwa tu ni ile koti ilivyoamua kwamba tuketi miezi mitatu, na tukiangalia sisi tu wanyonge, miezi mitatu ishakwisha. Tuachelea ghafla, tumelala pengine usiku tunaweza kusikia marisasi, tunaweza kusikia matingatinga, kwa vile sisi ni wanyonge. Mnyonge hana haki kwa mwenye nguvu.
Eneo la Pwani, kwa sababu haiwezekani ikiwa rais wa Jamhuri ya nchi ya Kenya katika manifesto yake alisema tatua mambo ya ardhi, lakini leo land grabbers, wanyakuzi wa ardhi, wamesambaa pwani mzima, kila kona ya pwani. Unasikia kileo ardhi imenyakuliwa Majengo, unasikia kesho ardhi imenyakuliwa sehemu za Kilifi, unasikia ardhi imenyakuliwa kule Kisauni. Ardhi ni katika ile masuala ambayo katika agenda item 4 of the National Accord and Reconciliation Agreement ilikuwa ile masuala ambayo yalisababisha fujo na ghasia katika nchi yetu ya Kenya ambayo ilifanyika mwaka 2007 mwaka 2008. Na hatutaki wakati tunakaribia wakati wa uchaguzi tuweze kuona mambo ya mchafuko na ghasia za aina yoyote. Kwa hivyo sisi tunataka rais wa Jamhuri ya nchi ya Kenya akishirikiana na Dr. Mohamed Swazuri waweze kutatua swala la ardhi hapa kwetu Majengo, pwani nzima na Kenya yote kwa jumla. Kwa sababu ikiwa swala hili halitaangaliwa vizuri, huenda likaleta mchafuko, huenda likatumiwa na wanasiasa mwaka 2017 likaleta ghasia, na sisi hatutaki ghasia. Na katika hii sehemu mimi I'm very much convinced 100% that Muhammad Ali Askul is a land grabber. Kwa sababu it is not possible wewe umeitwa uje usaidie katika mambo ya survey na wewe ukalipwa pesa yako, na wewe kwa sababu ya kwamba hawa watu hii familia, Kwa sababu Nasra Mbwana Ali ni kipofu haoni, kwa sababu wale ndugu zao wote, kwa sababu familia hii ni dhaifu, hawajiwezi, hawakusoma. You take advantage of their poverty, you take advantage of their literacy levels. It is impossible. Na sisi tunasema kwamba Muhammad Ali Askul is a land grabber. Na last week tulikuwa kwa Mohamed Swazuri kule Nairobi, we petitioned the National Land Commission. We are demanding For immediate revocation of the title deed ambayo Mohamed Ali Askul anamiliki, kwa sababu hapa mahali wakazi wa hapa Makadara ni kwetu, ni kwao, na sisi tunasema hakuna mtu yeyote ambaye ataondoka. Tunajua kwamba mahakama kuu High Court imempatia ushindi Mohamed Ali Askul. Tunajua kwamba High Court, Court of Appeal imepeana ushindi kwa Mohamed Ali Askul, lakini we are telling the President of the Republic of Kenya, His Excellency Uhuru Muigai Kenyatta, we are going nowhere. We are not leaving. Hatuondoki katika hii ardhi. Hapa ni kwetu na tutazidi kuendelea hapa. Haiwezekani watu zaidi ya 7 tumewazika hapa. Haiwezekani wazazi wetu tumewazika hapa. Leo tuondolewe na mtu mmoja ambaye ametumia njia zake za kilaghai kujitafutia title deed. Hilo hatutafanya. Sisi hapa ni kwetu na tutaendelea kuishi hapa.
Human Rights Defender Coordinator Eric Kasira Mngoja says the resettlement of squatters in the coast is a ticking time bomb and needs to be resolved immediately. Land ownership is a major issue in Kilifi County and the greater coastal region, with many landowners lacking legal documents to prove ownership. Trixie Ngado, KTN News.